Kwa jina naitwa Riziki Yusuf Pera, ni mkazi wa kijiji cha Gombero. Zahanati yetu tuna changamoto ambayo ni ya maabara. Kutokana na changamoto hii, yani tunapata shida sana wananchi wa kijiji cha Gombero au kata ya Gombero yote kwa ujumla. Inatugharimu unapokuwa mgonjwa ukiandikiwa vipimo inabidi uende mwendo mrefu sana, utumie gharama kubwa. Kwa hiyo kutokana na changamoto hii tumeona sisi wananchi ambao wa kijiji cha Gombero na kata yote kwa ujumla tuanze kuchangia sisi wenyewe, kwa sababu serikali lazima uchangie alafu nao ndo wakusaidie. Kwa hiyo sisi tushaanza kuchangia, lakini pia tunaomba serikali katika kuchangia nao pia ituunge mkono, kwa sababu hata kama tutachangia bado itakuwa pia shida nyingine zipo, maana hata jengo likikamilika itakuwa bado kuna vitendea kazi ambavyo tutakuwa vimekamilisha huduma ya maabara.
Jina mimi naitwa Nasiri Nasoro Nasiri, mkazi wa kijiji cha Gombero. Kusema kweli, tatizo la maabara ni tatizo kubwa kwetu sana, kwa sababu sisi ukitaka kupata vipimo vya maabara ni lazima aidha uende Tanga mjini, si chini ya kilomita 18 mpaka 20, au uende Maramba, nayo ni hivyo hivyo, tuko nusu hapa, au uende Mjisani karibu kilomita 15. Kwa hiyo kwa shirika hii, taasisi hii ya TAWSEI, kwa kuibua mpango huu na wakauleta hapa katika kijiji cha Gombero, kusema kweli sisi wananchi wa Gombero tumeliafiki, tumelikubali kwa moyo mmoja kwamba tutashirikiana na shirika na taasisi hii ya TAWSEI kuhakikisha kwamba mpango ulioibuliwa wa maabara tunautekeleza kwa kuanza nguvu kazi na michango yetu sisi wenyewe wananchi ambao tumekubaliana kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Hamis Mohamed Zuberi, mwenyekiti wa kijiji cha Gombero. Baada ya kukaa na halmashauri ya kijiji pamoja na TAWSEI, tukaona kwamba kuna changamoto katika kijiji chetu ya Gombero, na changamoto ambazo tulizoziona ziko kwenye zahanati yetu ya Gombero. Tukagundua zipo changamoto ambazo ni muhimu na tunataka kuanza nazo ni tatu. Changamoto ya chumba cha maabara, na changamoto nyingine ni kichomea taka, na pia changamoto ya pesa za mlinzi, kwa sababu zahanati yetu haina mlinzi. Hivyo tukaona kwamba tuanze na mpango huo wa chumba cha maabara, tukafanya vikao, tukaona kwamba kila mwananchi ambaye ni nguvu kazi aweze kuchangia kiasi cha shilingi 5,000 kwa kila mwezi kwa muda wa miezi 4 ili tuweze kujengiwa chumba hicho cha maabara ambayo BOQ yetu ni milioni 17,912,000. Hivyo tukaona ipo sababu ya kuchanga kwa kila mwananchi ambaye ni nguvu kazi shilingi 5,000 kwa kipindi cha miezi 4. Tunaanzia mwezi wa 4 tarehe 1 mpaka itakapofika tarehe 30 mwezi wa 4 iwe tumechanga mwongo wa kwanza. Alafu tutakamilisha mchango huu itakapofika tarehe 31 mwezi wa 7. Na vile vile kulingana na changamoto hiyo ya chumba cha maabara katika zahanati yetu ya Gombero, tumeona tushirikishe vijiji ambavyo vinazunguka kata yetu ambayo ni Vunde Manyinyi, Dima, Kichangani na Jirini, ili nao kwa pamoja waweze kuchangia chumba hicho cha maabara.
Tofauti na sasa hivi kwenye utawala huu wa mama rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba anapoleta ramani ya zahanati inakuwa kweli zahanati imekamilika, kwa maana kwamba inakuwa na zahanati, inakuwa na maabara na majengo mengine. Sasa hili kwa sababu ilikuwa ni ramani ile ya zamani, ndio maana tukaona kwamba kuna haja sasa ya kuweza vile vile ilivyo kuweza kuongezea majengo ambayo ni muhimu. Kwa hiyo katika hayo majengo mojawapo wananchi wamekaa na kuona kwamba katika majengo ya muhimu ambayo yana haja ya kuongezwa, basi tujenge jengo la maabara. Kwa hiyo nashukuru kwa wananchi wa Gombero kwa pamoja kukaa kuleta wazo hilo na vile vile kuridhia kwamba hii maabara itabidi tuijenge sisi wenyewe watu wa Gombero. Tutashirikiana na halmashauri yetu, lakini tuijenge sisi watu wa Gombero, na hii nayo pia ni moja ya kumuunga mkono Dr. Samia kwa kazi nzuri alizofanya, kwa hela nyingi ambazo ametuletea sisi watu wa Gombero. Kwa hiyo na sisi tunaunga mkono kuweza kujitolea kujenga hii maabara ili tuweze kupunguza bajeti nyingine basi ziweze kwenda kutumika katika Miradi mingine ya halmashauri kama ya madawati na kadhalika.
Kwa majina naitwa Elmon Samuel Mijililo, ni mchaji wa zahanati ya Gombero, kwa cheo ni tabibu. Zahanati ya Gombero inahudumia vijiji vitano katika kata ya Gombero. Inahudumia idadi ya watu 7123 tukiwa na idadi ya watumishi watatu, yaani tabibu mmoja, muuguzi mmoja na msaidizi wa afya mmoja. Katika zahanati ya Gombero tukianza na changamoto ya maabara, hiyo ni nguzo moja kubwa sana katika huduma za afya. Na katika changamoto hiyo tumekuwa tukikumbwa sana pale inapotokea daktari anamwandikia mgonjwa vipimo, lakini vipimo anavifuata umbali wa kilomita 32 kutoka hapa zahanati ya Gombero iliyopo kijiji cha Gombero hadi Tanga mjini, kiasi ambacho kina gharimu maisha ya mgonjwa, hasa kwa kutumia gharama kubwa sana, ambapo maabara ingekuwepo zahanati ya Gombero tungepunguza baadhi ya gharama za mgonjwa kusafiri umbali mrefu. Hivyo tunaiomba serikali kupitia pia wadau mashirika wasio wa kiserikali, hasa TAWSEI ambayo tunashirikiana mpaka sasa kuibua baadhi ya miradi katika idara ya afya.
Naitwa Benadetha Choma, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Tanzania Women for Self Initiative TAWSEI, tuko wilaya ya Mkinga. Tumeanza mradi wetu wa kujua changamoto za uboreshaji wa huduma za afya katika wilaya ya Mkinga. Changamoto kuzitambua na kuzijua kupitia mikutano ya wazi ya wananchi wetu wa Gombero, hatimaye waliweza kuibua mradi wa Gombero ambao changamoto walionayo kubwa ilikuwa ni nyumba ya maabara. Hakika kupitia mradi huu wameweza kuamua kama wananchi na kutumia nguvu zao kuweza kuona wanapata chumba cha maabara. Leo hii katika utekelezaji wa mradi wa leo tulikuwa na tunatengeneza mpango kazi baada ya wananchi kuamua sasa wanaanza ujenzi rasmi wa nyumba ya maabara. Kwa sauti ya pamoja wananchi waliweza kupanga michango yao binafsi kupitia nguvu kazi za wakazi wa kijiji cha Gombero, kijiji cha Dima, Pangarawe pamoja na Mwamkongo. Vijiji hivyo jirani vyote vinajenga kuwa kata ya Gombero. Kwa namna hiyo wameweza kujua waanze lini, wamalize lini na hatimaye kuona kwamba nguvu zao kama wananchi sasa zimetimia na serikali iweze kuweza kuweka nguvu zake kama serikali. Tunashukuru sana kwa nguvu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa kuona ametumia nguvu nyingi kuweza kuleta huduma karibu, huduma za afya karibu na wananchi.